Somo letu leo lina kichwa kinachosema kushinda adui ndani. Biblia inapozungumzia ushindi, kwa kweli huwa inataka msomaji arudi ndani yake mwenyewe. Ushindi kamilifu ni pale tunaposhinda adui aliye ndani. Nje hakuna tishio lolote. Nje yako na yangu mimi, katika pambano la kiroho, nje sio hoja, huwa ni ndani ndipo kuna hoja. Isaya mwana wa Amos katika sura hii ya 40 tunaenda kuona muktadha wake na kile Mungu anachomaanisha kuchoka au kuzimia, ambako tunaenda kuona tunawezaje kushinda hapo. Fungua tena Isaya sura ya 40. Tusome ile aya ya 31. Kushinda adui ndani. Isaya 40 na ile aya ya 31.
Isaya 40:31 anasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
Wanaomngojea watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
kwa mbawa kama tai.
watapiga mbio wala hawatachoka,
Wako kwenye mwendo hapa, nieleza katika kasi yake, watapiga mbio, watachoka. Kesho siku ya Sabato ndio utakuwa hayo maeneo ambao kwa nini anasema watapiga mbio halafu
wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala
wanaenda kwa miguu wala
hawatazimia.
hawatazimia. Kwamba wakipiga mbio hawachoki, wakienda kwa miguu hawatazimia. Leo niko hasa upande huu, kuchoka na kuzimia. Ni maneno tofauti na nashukuru wameyatafsiri tofauti kabisa, ili atusaidie kushinda, kwa sababu kuchoka hawezi choka mtu mwingine alafu na mimi niseme nimechoka, wala hawezi kuzimia mtu mwingine alafu mimi niseme nimezimia. Ndio maana saa ya kwenda mbinguni katika maisha yetu, safari ya kwenda mbinguni, hakuna mtu yeyote atakayesema alisababishwa kutokwenda na fulani. Yaani mtu akichoka, nisije nikasema amenichosha. Hamna. Atachoka yeye, nitachoka mimi, sio wewe. Akizimia amezimia yeye, sio mimi. Hakuna sababu yoyote ya kibiblia inayotambuliwa kwamba nimechoka kwa sababu ya fulani ndiye amenifanya nikachoka. Hamna. Kiona mwanaidara anasema mwaka huu nimechoka sana, na hata aliyechoshwa eti amechoshwa na mwanaidara mwenzake, amechoka eti amezimia. Hapana. Kama ulikuwa ni mtu mwenye nguvu kweli kweli hapa Dodoma, Halafu umeenda Sumbawanga, ama una nguvu kweli kweli Sumbawanga, halafu ukaenda Babati, ukafika kule ukakaa hivyo hivyo. Baada ya muda unaona tu yanaenda hivyo, hufanyi chochote. Wakikuuliza watu wa hapa, ya mimi nilikuwaga na nguvu, unajua hata watu wa Sumbawanga wananifahamu. Kanisa hili limemaliza nguvu yangu, yani limenikatisha tamaa. Umewahi kusikia maneno kama hayo? Si kweli. Huyo alikuwa mchovu tu akiwa bado Sumbawanga. Naomba usikilize vizuri. Kwa sababu Yesu hajawekewa mipaka aishie Sumbawanga, asipatikane Babati. Na Yesu ni yule yule jana, leo na hata nini. Kama mimi nimechoka kwa sababu ya idara ya kanisa hili nililopo inaonekana imechoka, na nilikotoka nilikuwa moto, sikuwa moto mimi. Wako waliokuwa moto, ila nilikuwa kwenye msafara wa kenge, wa mamba wakati mimi ni kenge. Na ndio maana ukiwasha kuni kavu, ukiweka na ubichi nao utawaka. Uondoe kwenye kuni kavu na utagundua ni mbichi. Hii ndiyo kauli Yesu aliyoisema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 19, jiponye nafsi. Huwezi ukaeleza kwamba zimekosa kupona kwa sababu ya baba, mama, mke, mme, mtoto, mzazi, mtumishi wa kazini, sijui wapi. Hiyo kitu haiko kwenye Biblia. Na ndio maana Yesu alisema ni kweli wanaoleta makwazo wanatazama na mbingu tofauti, lakini Yesu hakusema yakija jikwae. Hajawahi sema hivyo. Maana hakuna mtakatifu hata mmoja ambaye hakukwazwa. Lakini walipokuwa wanajaribiwa kukwazika, wao wanasimama siku zote, hawakwaziki. Kwa nini? Kwa maana upendo wa Kristo watu. Kwa sababu sio Yesu anayenikwaza mimi, ni mgonjwa mwenzangu. Niliwahi kutoa mfano huu mahali fulani, nikaeleza hivi, kama we ni mgonjwa umeenda hospitali Benjamin Mkapa Hospital, uko wodini, na kwa kuwa wakati wa usiku huwa oksijeni kiwango chake kinashuka kwa sababu ya photosynthesis, wakati huo haiko kwenye matumizi. Kwa hiyo hewa ya oksijeni mara nyingi usiku inashuka kiwango, mchana inakwea kwa sababu ya uchavushaji wa mimea inavyoendelea, hewa ya oksijeni inatoka kwa wingi. Na ndio maana watu wanaumia sana, maumivu sana usiku ambao wanaoumwa, lakini pia hata vifo vingi ukifuatilia watakueleza watu wengi wanakufaga muda upi. Usiseme wachawi walikuja, maana hatukosi kusema hivi, lakini inaonekana iko namna hiyo pia. Na sasa umelala pale, alafu kitanda cha jirani kuna mgonjwa, hiki nacho kuna mgonjwa, na saa nyingine maumivu yanaongezeka usiku. Na mtu akipata maumivu hawezi kujua anatibua watu hapa, na wapigia watu kelele. Kwa hiyo anapiga kelele, anapiga kelele, maana anajipambania. Saa hiyo hawezi kujua anasumbua wagonjwa wengine. Saa hiyo maumivu ni makali. Lakini wewe hayakuwa makali kiasi hicho, kiasi kwamba kama singekuwa kelele zake ungelala. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Lakini utaona huyo mgonjwa akieleza, jamani, mnitoe hospitalini kwa sababu wagonjwa wenzangu wananipigia kelele mno. Ukiona anasema mnitoe, ujue ana nafuu huyo, amepona. Hawezi kutoka hospitali kwa sababu wanampigia kelele wagonjwa wenzake. Sasa inakuwaje leo mtu anasema nimetoka kanisani kwa sababu napigiwa kelele na wagonjwa wenzangu kanisani? Hospitalini hatoki, kanisani tena anatoka. Kisa amenikwaza. Hospitalini hakwaziki. Na hajawahi kukwazikwa na daktari, tabibu mkuu bado yupo, anahudumia sisi sote tuweze kuwa na afya. Na ndio maana hakuna mahala popote sababu ya kusema nilikuwa na nia lakini fulani alisababisha nikashindwa kukulaki mara ya pili. Hakuna kitu hicho kwenye maandiko. Yeye aaminie. Yeye aaminie. Sio kwamba nilisababishwa na mwingine. Aaminie. Kila mmoja amepewa nafasi hii. Kwa hivyo Biblia inapoeleza kuchoka katika mwendo na kuzimia katika mwendo ambavyo vinatajwa pale, nini kilikuwepo? Tuombe.
Mungu wetu wa mbinguni, tuko tena mbele zako, tuongoze, tujulishe mapenzi yako, ili tukuone wewe na tukuitikie, tusije tukachoka, tusije tukazimia. Ndivyo tunavyokuomba katika jina la Yesu, amina. Kuchoka kunahusu misuli inayohusika katika mwendo, locomotion. Misuli hiyo ina sifa ya kuchoka. Hii inayobeba uzito huu inanitoa hapa hapa ninatembea ni kwa sababu ya misuli. Iko inayotanuka, alafu hii inasinyaa ili mguu ujikunje na unyooke. Hivyo ndivyo inavyofanya. Iwe ni mkono nikifanya hivi, iko hii inayo relax, alafu hii ina contract ili mkono uweze kwenda. Kama sio hivyo hakuna namna yoyote ile. Nikifanya kugeuza ya hivyo hivyo. Kwa hiyo iko ina sifa mara mbalimbali. Sifa moja wapo ni kwamba inachoka. Misuli inayohusika katika mjongeo wa namna hiyo inachoka. Lakini mara nyingi sifa yake nyingine pia inafanya kazi kwa komandi kutoka kwenye ubongo unaohusika na mambo ya hiari. Na ndio maana yenyewe inahusika na kupokea amri ya maamuzi ya muhusika. Kwa hiyo ukisema nikae, ninyanyuke, nitembee, nikimbie, nifanyeje, hayo ni maamuzi unayoyafanya, na ukishayafanya ubongo unapeleka taarifa na kuna kuwepo kwa namna hivyo vinapishana. Huyu misuli ya huku inasinyaa, huku inalegea, ya huku ikisinyaa, ya huku inalegea, ikilegea ya huku hivyo ndivyo hufanyika ili mtu aweze kuendelea. Kwa hivyo inapokea maarifa, inapokea amri hizo ili mwanadamu aendelee, mnyama aendelee, hiki kitoke hapa kwenda pale. Kwa hiyo hii inazungumzia ni kuchoka. Kama ikichoka ina sifa moja nzuri tu hii misuli kwamba huwa inachoka. Sasa inapotumika zaidi ya kiwango ama bila kupumzika ama sio kawaida yake ya kutumika. Lakini pia ina sifa moja nyingine kwamba inaweza ikaenda umbali mrefu zaidi kulingana vile unavyoitaka tena na tena tena na tena. Kwa hiyo hiyo yote katika mwendo ina sifa hiyo. Kwa hiyo mtu kusema amechoka kwa leo kwa haraka tu anamazungumzia kimwili, kimwili kwa maana ya mwili. Lakini kuna kuchoka kiakili. Nitakuja kuieleza vizuri hapo. Kwa hiyo kuna physical alafu kuna psychological. Hizi zote ziko kwenye kuchoka. Lakini Biblia, Mungu ametuandikia kitu cha ajabu sana. Anasema kweli kuna kuchoka, lakini akabadilisha ile sehemu ya pili. Na hakutumia mwendo, akatumia wanaoenda kwa miguu. Kwa hiyo kuna tofauti ambayo nimesema tutaiangalia kesho. Sasa hapa anasema sio kuchoka kunakohusishwa hiyo misuli, ila kuna kuzimia. Kishazimia, kuzimia anakupeleka kwenye hewa. Kwa hiyo ingelikuwa ni nini manake? Anakata hewa, anakosa hewa, hawezi kuwa haya, hawezi kupumua. Kwa hiyo kuna kuchoka na kuna kuzimia. Na hiyo yote anasema Mungu ana ufumbuzi wa hayo. Kwa vipi? Wote wanaomngoja hawatachoka, moja, mbili, hawatazimia. Ni kitu gani kinazungumzwa? Isaya alikuwa anaandikia taifa ambalo liko uhamishoni Babeli. Ili uweze kufahamu sasa tunaingia kwenye mazingira ya usuli, historical background ya hii sura ya 40. Maana usipojua ni uchovu gani alikuwa anazungumza hapo na kuzimia kupi, ni mpaka tuende wale wa kwanza walioandikiwa ujumbe huo, kulikuwa kuna nini kwao. Kwa hiyo Isaya, Mungu alimwambia watumie ujumbe huu, wapelekee. Hawa watu ni wale walioko uhamishoni, wako uhamishoni wakati wa utawala wa Babeli. Nini kilitokea? Hebu soma ile aya ya 27. 27 hadi 30. Amerudia hayo maneno kuchoka na kuzimia kwa awamu tofauti tatu, ili uone ilikuwa ni hoja kwa watu hawa. Hebu soma.
27 inasema, mbona unasema e Yakobo, Mbona unanena, ee Israel, njia yangu imefichwa,
Inasema kwamba Njia yangu imefichwa,
Bwana asiione, na hukumu yangu imepita, Mungu wangu asiiangalie?
kwamba Bwana hawezi kuiona. Aha. Asiangalie. Mstari wa 28.
Je, wewe hukujua?
Angalia ufumbuzi wa jambo lenyewe sasa. Kwani wewe Yakobo hukujua? Hukujua nini?
Hukusikia?
Hukusikia nini?
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia,
Ni muumbaji. Kwani wewe hukusikia mimi ni muumbaji?
hazimii wala hachoki,
Na kwamba sifa zangu ni hizi, sichoki na sizimii.
akili zake hazichunguziki.
Anazungumzia ufahamu wake. Uelewa wenu uko chini kabisa ya ufahamu wangu. Mnaelewa tofauti ninavyoelewa. Hivi kweli haukujua mimi ni muumbaji? Akili zangu ziko juu kuliko zenu, uelewa wangu ni mpana kuliko wa kwenu. Hivi haukusikia kweli Yakobo? Hukujua? Halafu 29,
Huwapa nguvu wazimiao,
mimi haukusikia? Huwa anatoa nguvu. Halafu
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
ndio
Hata vijana watazimia na kuchoka,
watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka.
wataanguka.
31.
30, achia tu hapo. 31 kwa sababu tumeshaisoma. Wakati anazungumza hivyo, kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna mambo yafuatayo. Nataka uangalie tu hata kwenye kiambaza hapo ili uweze kuyaona ni nini hasa kilikuwepo. Mateso yanavyohusiana na kuchoka. Suffering and weariness. Walikuwa chini ya ukatili mkubwa sana, brutal. Ukisikia inaitwa brutal, Waingereza wanatumia neno brutality kwa maana ukatili wa ajabu sana. Unajua wakati fulani tukisikia tu walienda Wakalidayo, walienda kwa Wakalidayo, unaweza usifahamu. Lakini ukienda uone walichopitia ili ujue kiliwaletea madhara kiasi gani, ni hiki ambacho mpaka Mungu anatuma ujumbe kule. Waliteseka, walikutana ukatili wa Wakalidayo. Lakini wakati huo wanakutana na yote hayo mateso yakawaletea kuchoka. Kwa nini walichoka? Ukianza maisha hayo waliopitia, siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi na nini. Unajua baadaye Bwana alimwambia Yeremia waandikie watakaa muda wa miaka mingapi. Lakini naomba uelewe jambo hili ya kwamba muda wao waliokuwa wanamfikiria Mungu aje afanye ulipita uelewa wao. Walio walimtaka Mungu ashughulike ndani ya uelewa wao wa wakati. Na unajua Mungu yeye hajui kuchelewa wala hajui kushindwa na wakati. Ameumba wakati lakini hafungwi na wakati. Ndio maajabu ya Mungu jinsi alivyo. Na hiyo lugha imetajwa sana katika Biblia. Watu wengi wanasema hata lini, hata lini, utaona ndani ya Biblia. Na pengine hata ukisoma huwezi kuona moja kwa moja maneno hata lini, lakini unaona kuna kama vile Bwana afanyi vile inavyokuwa. Na saa nyingine hata sisi, mimi na wewe, unajikuta unasema kama Mungu atachelewa kuja. Ni kwa vile tunaona kama mbona kama anachelewa vile, tunaona kama ulikuwa ni muda mwafaka aje kipindi hiki. Tunaona kama vile na yeye anatembea ndani, anafungwa na wakati. Mungu ameumba wakati, anaoperate, lakini hafungwi na wakati. Na hicho ndicho kilichotokea, na hii ni jambo la ajabu sana siku zote. Kama kuna kuchoka, kama kuna kuzimia, maana yake kuna time factor. Mwanzoni wakati unaanza kutembea, kama ni kilomita kadhaa unaendelea, lakini kwa sababu ya huo mwendo na muda wake, muda unapoendelea zaidi, muda unapozidi zaidi, hatimaye kuna kuwepo tofauti ya kutenda. Na hiki ndicho anachokieleza hapa, wakawa tofauti. Na kwa tofauti wao ni upi wanaoelezewa katika Biblia? Wakachoka, wakazimia. Kwa sababu Mungu asemi hao walikuwa wanachoshwa na nini hasa? Hawakuchoshwa na kukimbia, kwa maana tunakoangalia hawakuchoshwa na kutembea, ila dhiki Udhia, mateso, mazingira magumu, kukuwa ni watekwa, ni watumwa tayari. Wanapitia hayo yote. Mwanzoni walijikaza, wanaonekana bado Yehova yu hai, baadaye Yehova anatujali. Lakini siku zikaenda, zilipoenda wakachoka. Ndio maana ule mstari wa 27 urudie tena usikie kile kilichotokea kwao ni nini baada ya kuchoka. Sura hiyo ya 40 mstari wa 27 ndio unaoelezea aina ya uchovu na kuzimia kwa watu wa Mungu hao. Soma mstari wa 27 ndio unaotoa jibu. Hebu soma usikie.
27. Mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israel, njia yangu imefichwa,
Amesemaje? Yakobo, mbona unanena? Israel. Anasema njia yangu imefichwa. Yaani njia ya Bwana ambayo ni njia ya wokovu kwao imefichwa. Alafu jambo la pili,
Bwana asiione,
halafu Bwana haoni kabisa.
na hukumu yangu imepita, Mungu wangu asiiangalie.
Mungu hachukui hatua ya kuingilia kati juu ya hiki ninachopitia. Ndio lugha anayotamka hapa, hukumu yangu imepita. Yaani maana yake Mungu ameacha kabisa kuingilia kati ya kile ninachoteseka nacho kwa sasa. Hivyo ndivyo anavyosema. Hicho ndicho anachosema. Hiyo lugha maana yake ni nini? Umechoka Israeli, umezimia Israeli. Kwa hiyo ili ujue ni kuzimia kwa aina gani, ni pale ambako wao na Mungu uhusiano ulipoharibika. Umeharibika na nini? Time frame and suffering. Hiki ndio inaeleza pale ya kwamba mateso yanaleta kuchoka, kwa sababu hicho ndicho kinachoendelea. Ndio maana akasema wamngojeao. Maana yake kungojea kuna mwendo wa kuendelea vile vile kuwa na yeye bado, kwa sababu kuchoka maana yake umekoma katika mwendo, nimekoma katika mwendo, nimekoma katika kutembea, katika mbio, na hivyo nimechoka. Na kama nimechoka, sio tu misuli ya katika mwendo, ila mapafu hayabebi tena hewa ya oxygen. Kwa hiyo ninakosa uhai. Kwa hiyo ni kuchoka katika miguu, ninakwenda kuchoka katika mapafu. Na hivyo anaeleza jambo hili ya kwamba wewe Israeli, mbona unachoka hivi? Umechokaje hivyo? Ndio kinachozungumza. Kwa nini ilikuwa vile? Nini kilileta hofu, hasira na kukosa msaada? Sasa angalia vizuri hapa, kwa sababu hii ndiyo patterns, yani huu ndio mwendo wa uchovu unavyofanana. Unaweza usiyaona hayo maneno hapo kwamba yametokana yale maneno yale, huenda kesho muda Mungu akinisaidia atakuja kuelewa kwamba inakuwaje kuchoka na kuzimia vinahusianaje na hofu, vinahusianaje na hasira, na ile sense of helplessness, ile kupata hisia kwamba mimi sina msaada wowote. Vinaanza na hofu. Hofu hii ni kwa yale sasa yatatumaliza. Haya mateso, haya maudhia, haya ugumu wa maisha unakwenda kunimaliza. Hofu inaenda kwa kinachoendelea. Ikisha kuwepo hofu, ninakuja kwenye hasira. Ngoja nitoe mfano huu kidogo uweze kuelewa. When people get mad at God, watu wanapokuwa kama wagonjwa wa akili kuhusu Mungu, ni pale mambo yanapoharibika. Ndio maana mtu anasema kwa nini? Kwa nini Mungu? Kwa nini? Ile ni hojaji kwa Mungu. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Ikishaanza na hiyo hofu, hofu inaleta hasira. Na ile hasira huwa haiendi kwa Hawa, huwa inaenda kwa Mungu. Inakuwaje? Angalia vizuri. Mungu ana nguvu, ndio. Mungu anajua, ndio. Mungu anapenda. Ninajuaje anapenda? Kama anapenda, Kwa nini mateso? Moja, kama anapenda kweli, mbona hajanitoa kwa kinachoendelea? Nikijua anapenda, basi kama anapenda, basi ina maana hana nia njema na mimi. Kwa hiyo inainuka hasira dhidi ya Mungu. Ukisoma katika Biblia, ndani ya historia, ndani ya Biblia utagundua pale watu walipopata shida na dhiki katika maisha yao, ama wamesababisha ama wamejikuta wako ndani, hasira yao iligeukia Mungu. Siku zote hasira inaenda kwake, ikiwa anajua kuna Mungu ana uwezo na anajua kinachoendelea, lakini anaonekana hajaingilia kati, maana yake hajali. Mimi na wewe tunajikuta hasira inaendea kwake, na ikishafika pale anamaliza na hii conclusion, anahitimisha, sina msaada wowote, sina msaada kwa sababu Mungu hajali na hivyo hana maana kwangu. Ndio wakati huo, saa hiyo unasikia mtu anasema nimeomba hata nimeamua tu kuacha, maana sione kama Mungu anaingilia kati, labda mimi Mungu anisikii. Mwisho unaanza kuona kuna watu maalum ambao wakizungumza huenda Mungu atawasikia wao, wakati kila ahadi unayoidai unaandika, unaomba, inaonekana haifanyi kazi kwako. When God seems to be hopeless to you, yani anaonekana hana msaada kabisa kwako. Saa hiyo huwezi kumuitikia, huwezi kumtii, huwezi kumwamini, huwezi kumfurahia. Na hii ndicho kinachosababisha nini? Hana maana. When God is helpless to me. Yani Mungu anapoonekana kwamba God does not care, Mungu hanijali, kwa hiyo siwezi kumfuata. I'm helpless, sina msaada. Mungu ana uwezo ndio, lakini kama anisaidii, sina msaada kutoka kwake. Hivyo ndicho anachokieleza pale, na hicho kikishaingia siwezi tena fanya mapenzi yake. Nini kinafanyika? Ndio tunachokisema hiyo ni suffering and perception. Majaribu, dhiki za maisha huwa zina sifa moja mbaya mno, zina narrow my perception, zina squeeze, zinafanya uelewa wangu uwe mfupi mno kuhusu Mungu. Ndio shida ya dhiki na maonjo ilivyo, inanifanya Mungu, yani uono wangu unakuwa mdogo, siwezi nikaona mbali, naona hapa. Na kibaya ni hivi, ili uone uono wake ni mbaya, huwa unanisaulisha utendaji wa Mungu. Forgetfulness. Hiyo kusahau, hiyo ndio shida ya dhiki pamoja na mateso na udhia. Vina sifa moja tu, vinafanya ufahamu wangu uwe mdogo kuhusu Mungu alivyo. Na ndicho anachokiona hapa. Mungu anapokuja kujitangaza anasema, kwani wewe Yakobo kusikia? Kwani wewe haujui kwamba mimi ni Mungu niliyeumba vyote? Anachosema hivi, have you forgotten? Je, umesahau my works, my actions, my deeds? Umesahau kazi zangu, kwamba mimi nimetanda anga, nimeweka hiki na kile. Hii umesahau tabia yangu ya uwezo wangu ya uumbaji na utendaji. Umesahau akili zangu hazichunguziki. Je, umesahau? Na kwa nini kumesahau? Suffering, dhiki, mateso na udhia huwa vina sifa ya kufuta kumbukumbu ya utendaji wa Mungu maishani mwa mwanadamu. Mungu anapokuja, huu ni ujumbe kwamba Isaya, waalike, waambie hivi, rudini kwenye kumbukumbu ya utendaji wangu. Hiki ngoja uone kidogo. Hebu nenda Zaburi 77. Nenda Zaburi 77. Nitasoma pale aya ya kwanza mpaka ile aya ya 5. Huyu yuko kwenye sala, anaomba. Umeshafika Zaburi 77? Zaburi 77 na ile aya ya kwanza mpaka aya ya 5, anaomba hata hawezi kulala usiku, makesha yote anaeleza, namuombea Bwana lakini hasikii hivi na vile. Unaona ile sala yote anaomba, Mungu yuko kimya. Na usiku wote hafumbi macho, Mungu yuko kimya. Anafanya hiki na kile, Mungu hafanyi chochote. Sasa hii wimbo, hii Zaburi, angalia kilichofanyika pale. Alipofika kwenye ile aya ya 7, nataka tu usome aya ya 7, ya 8 na ya 9. Hebu soma pale.
Zaburi 77 mstari wa kwanza.
Nimesema soma sasa mstari wa 7 na wa 8 na wa 9.
Mstari wa 7
Pale kuna maswali 6 ambayo kila mmoja wetu anaweza kutoa jibu yeye mwenyewe kwa sababu hakuyajibu. Waingereza wanaita rhetorical questions. Ni maswali ambayo unauliza lakini utazamii wa kujibu. Sasa angalia pia hapa hii stanza hiyo ubeti huo unaoingia hapo. Angalia, ameomba kwa Mungu, Mungu yuko kimya. Usiku kucha Bwana yuko kimya. Anamlilia katika dhiki yake, yuko kimya. Sasa mwisho anaingia hapa. Sikiliza sasa, angalia kinachofanyika hapa. Soma mstari wa 7.
anasema, je, Bwana atatupa milele na milele?
Anasema hivi, Bwana ametutupa kabisa milele na milele. Ni rhetorical questions, halina jibu ila limewekwa hapo. La kwanza ni kusema umetutupa milele na milele. Swali la pili,
Hatatenda fadhili tena kabisa?
rehema zako ina maana kabisa umeacha, hauna hautufanyii rehema tena. Swali la tatu,
Rehema zake zimekoma hata milele?
umezikomesha kabisa milele rehema zako juu yetu. Swali la nne,
Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote?
je, zile ahadi ambazo umewahi kutuahidi ndio zimeisha, ndio zimefikia mwisho, hatuna cha kutegemea tena kabisa hata milele? Swali la tano,
Mungu amesahau fadhili zake?
je, umesahau fadhili zako? Na mara nyingi tunaposema shukuruni Bwana ni mwema, kwa maana nini? Je, Mungu amesahau fadhili zake hata milele? Swali la sita,
Amezuia kwa hasira rehema zake?
je, rehema zako umezizuia kwa sababu ya hasira yako dhidi yetu? Hayo ni maswali 6. Maana yake kwa ufupi ni hivi, je, Mungu amebadilika? Yaani unajua anaeleza rehema, anaeleza fadhili, anaeleza ahadi, anaeleza hiki na kile. Mbona ilikuwa moja, ulikuwaga hivi, ulikuwaga hivi, ulifanyaga hiki, ulifanyaga hiki. Kwa nini mbona leo hauko hivyo? Leo hauko tena vile. Hatuoni unafanya, hatuoni unafadhili, hatuoni rehema zako. Ndio kusema umefanya hayo yote yasitendeke kwa sababu ya hasira zako. God change? Swali la mwimbaji ni hili, umebadilika? Wema wako umebadilika? Fadhili zako zimebadilika? Ahadi zako zimebadilika? Ndio maana unaona wimbo kama huo kwenye Zaburi 77. Ni kwa sababu hapa pia ndio unaona, je, Bwana hukumu zake imepita? Mungu haangalii. Maana yake umebadilika, sivyo tulivyokuwa tunakujua. Wewe umebadilika. Baada ya kuuliza hiyo, ninapenda alivyozungumza kwenye hiyo Zaburi 77, akagundua tatizo lilipo. Na naomba usikize vizuri, alafu ndipo uangalie Isaya vile Mungu alivyozungumza kwa Isaya kwa hawa watu. Soma aya ya 10. Soma hapo usikie. Akasemaje?
Aya ya 10 anasema, nikasema ndiyo udhaifu wangu huo, lakini
Inasema, nikasema huu ndio udhaifu wangu. No, lakini
nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu.
mkono wa kuume. Sasa sikiliza ndugu zangu wapendwa, akafikia mahara akasema huu ndio udhaifu wangu. Lile neno udhaifu linamaanisha ndio ugonjwa, infeebleness, ndio udhaifu mbaya mno. Upi? Kwamba Mungu amebadilika. Mimi ninatamani laiti tungelijua ukweli huu. Udhaifu wa pekee, ule uchovu wenyewe na kule kufainti, kuzimia, ni pale tunapoona Mungu amebadilika. Na mtunzi wa Zaburi anasema huu ndio udhaifu wangu, huu ndio ugonjwa wangu, huu ndio uchovu wangu, huu ndio kuzimia kwangu. Anasema unazimiaje namna hiyo? Maana mtu anaposhindwa kuwa mwaminifu kwa Bwana, maana yake ni Mungu amebadilika. Ni mwaminifu kwa matoleo, alikuwa mwaminifu wa zaka na sadaka, alikuwa anaenda kushuhudia, alikuwa mwanaidara huduma za wanawake, alikuwa anatoa misaada kwa wahitaji, lakini akashangaa mbona Mungu amekuwa kinyume, hafanyi kama vile. Kila akisoma ahadi haoni inatokea. Mwaka unaenda, mwaka unarudi, mwaka unaenda, mwaka unarudi, mwisho akachoka, akazimia. Yale aliyokuwa anayafanya yalikuwa ni mambo ya wema, alikuwa anaishi kama mwema, alikuwa anaishi akiwa mwema nyumbani kwa mwenzi wake kwa familia mwema, lakini anapoangalia haoni badiliko la mwenzi wake, la wazazi wake, la mwajiri wake. Mwisho ukaambiwa mpenda anayekupenda, asiyekupenda. Weariness. Hakuna uchovu mbaya kama ule, maana nikikoma kutenda mema, maana yake Mungu amebadilika. Kwa sababu Biblia inaeleza kwenye Zaburi 145 mstari wa 9, Bwana ni mwema kwa watu wangapi? Wote, siku zote anatenda nini? Kama nikikoma kutenda mema, Mungu amebadilika. Anaeleza inakuwaje? Inakuwaje? Nasema mimi siwezi kuwa naenda kumsalimia yeye kila siku, kila mwaka naenda kwake namsalimia Singida, hajawahi kutoka Singida akaja Dodoma yeye. Siwezi kujikumba kwa mtu, mimi najikomba komba ni kitu gani? Hey, kama anijali na mimi. Kwa hiyo inaonekana ulikuwa unaenda kumsalimia kwa lipi hasa la maana? Kwa sababu kama ilikuwa ni kwa ajili ya kutia moyo kwa mambo ya umilele, unakomaje kutenda mema? Ndio maana nasema msichoke kutenda mema, msizimie, kwa sababu Mungu wenu hachoki, Mungu wenu hazimii. Anatenda mema na ameumba na anategemeza, hajawahi kuchoka. Ndio maana Yesu akasema Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 45 46, Baba yenu wa mbinguni ananyeshea mvua wema na wabaya, anaangazia jua waovu, na Mungu wetu ni mwema na wema wake unadhihirika kila siku, hachoki na azimii. Mbona Israeli wanasema hivyo? Mbona Yakobo anasema hivyo? Je, Mungu amebadilika? Biblia inaeleza kwenye Zaburi ya kwamba huo ndio ugonjwa wangu. That's my sickness. It's a fatal mistake. Hakuna kosa linaloua kama hilo. Kwamba Mungu anaposema Mungu ni upendo, halafu nifikie mahara niseme Mungu mbona hanipendi mimi, eti kwa vile sina mtoto, kwa vile nimezunguka ajira ofisi na ofisi sina, eti kwa vile biashara yangu haijawa vile nilivyotazamia miaka, eti kwa sababu ugonjwa nilio nao haujaondoka, na hivyo ninaona kwa nini niwe mwaminifu kwa Mungu kama huyo? Ninakuwaje mwaminifu? Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, wale ambao sio waaminifu kwa matoleo kwa Bwana wamegundua Mungu amebadilika. God has changed. Hasio mwema tena kwao. Huwezi ukatoa maisha yako kwa ambaye sio mwema kwako. Ila wao wanaweza kaona ya kwamba uchumi ni mdogo. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba Mungu sio mwema tena. Kwa hiyo huwezi kuendelea kuwa mwema. That kind of weariness and kind of faintness, kuzimia kwa namna hiyo, ndiko anakosema hey, unazimia kwani haukujua mimi ni Mungu muumbaji? Ndipo anaeleza mtunga Zaburi, nitakumbuka kazi zake. Nini? Ufumbuzi wa huu uchovu, kushinda adui ndani. Anasema rudisha akili yako kwa utendaji wa Mungu maishani. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, mchana huu wa leo, hii ndio kitu ambacho ni cha muhimu sana kitakachonifanya mimi niendelee kuwa mwaminifu kwake na niendelee kumtumikia tena kwa furaha, wakati hapa nilipo, hapa ulipo wewe na sisi wote, mambo sio rafiki. Kwa nini? Kukoma kuwa mwema maana yake Mungu amekoma kuwa mwema. Fadhili zako umezitupa mbali, rehema zako umezitupa mbali, ahadi zako umezitupa mbali. Na hicho ndicho Biblia inachokieleza tofauti kabisa. Biblia inaeleza kwamba uwe mwaminifu hata. Unawezaje kuwa mwaminifu mpaka unakufa? Ni kwa sababu Mungu ni mwema. Ni mwema mpaka unakufa ni mwema. Kama ni mwema, unakomaje kuwa mwaminifu kwa Mungu ambaye ana uwezo kunirudisha tena kwenye uhai? Ndicho alichosema, nami nitakupa taji ya uzima. Unampaje taji marehemu isipokuwa anautangaza nitakurudisha tena kwenye uhai? Kwa hiyo kama ni binti anaona miaka inaenda, anayoweka yeye time frame na hajapata mchumba mwenza ambaye atakuwa mwema, kisha anasema yeyote atakayekuja hamna shida, maana atabatizwa tena. Maana yake ameshindwa kuwa mwaminifu. Ameshindwaje kuwa mwaminifu? Hakuwa hivyo. Ungoja kokote kunakotegemezwa na mazingira yanayokaa, sio kungoja kwa maandiko matakatifu. Tabia yoyote ya wema tunayotazamia kuishi sio mpaka niwe na afya njema, na kama afya njema itabeba tabia yangu njema, na kama uchumi wangu utabeba tabia yangu njema, na kama mahusiano niliyo nayo yatabeba tabia yangu njema, hiyo umebebwa na kilicho feki, kwa sababu kinachobeba tabia ya wema ni kujua come back to your sense. Rudisha akili yako mahali pake. Isaya, toa wito wa watu hawa kukumbuka mimi ni nani. Maana yake Mungu anachosema ni kwamba Mungu asichanganywe na kinachoendelea Babeli. Tusimchanganye na kinachoendelea Tanzania, Dodoma, hapo unapoishi. Usimchanganye kabisa na kinachoendelea na afya yako, usimchanganye. Badala yake yeye akija, nitazuia mateso, nitazuia ukatili, nitazuia maumivu. Badala yake anasema mwambie hivi, mimi akili zangu hazichunguziki, mimi nimeumba mbingu na nchi. Maana yake usiniletee vitu petty cash kama hizo, vitu vidogo vidogo vinavyoumiza mwili na mateso na mkadresa na mengine hayo. Hivyo ni vitu vidogo. Amisha akili yako, angalia Mungu wako, ndiye ameweka anga, ndiye ameweka mbingu, ameweka dunia, ndiye anayefanya mimi niwepo, akiwa na Nebukadneza na wengine. Wewe unaanza kufikiria hivi vituko vinavyofanyika hapa. Toa akili pale, waambie hivi, mimi sichoki, mimi sizimii, na nitawapa nguvu wanaoningojea. Kwa hiyo ni nini kinachokieleza pale? Ukipata akili ya kuona huna msaada, kinachoenda ni hiki: loss of identity, kupoteza utambulisho. Ndio ilikuwa tatizo kubwa. Uchovu na kuzimia vinafunuliwa kwa kupoteza ID. Kwa hiyo nirudie, uchovu na kuzimia vinadhihirishwa kwa kupoteza ID. Watumishi wa Mungu wote tulioko hapa, wanawake na wanaume, sikilizeni vizuri. Dhambi inaharibu identity yetu, inaharibu utambulisho, sisi ni nani. Tutaishi maisha yasiyo ya uaminifu. Mtu akiishi maisha yasiyo ya uaminifu, anavuta sigara, anakunywa pombe, anapokea rushwa, anafanya uasherati. Tafsiri ya mbingu ni hii: amepoteza ID. You don't have ID, you don't have a nation. Hauna identity, hauna taifa. Kile ambacho Biblia inaeleza kwamba mbingu zitapita, ulimwengu huu na taifa na ufalme wa Mungu utadumu. Tukipoteza ile tabia yake, tunapoteza utambulisho wetu. Israeli walifikia Yuda wakapoteza identity kama matokeo ya kuchoka, kusahau Mungu ni nani, kwa sababu ya changamoto ya mateso anayopitia. Suffering in a narrow perception kuhusu Mungu, suffering inafuta kumbukumbu kuhusu Bwana, suffering inanifanya nijione mimi sina msaada kutoka kwake, na kwa kuwa hanijali na mimi siwezi nikaishi maisha yake ya uaminifu. Hivyo maisha ya dhambi yanakuwa sehemu ya maisha yetu. Dhambi inadhihirisha tumepoteza utambulisho. Na maana yake ni nini? Tumeshachoka, tumeshazimia. Huwezi kuwa na juhudi ya kutenda mapenzi ya Bwana wakati Mungu hana msaada kwako. Mungu sio mwema. Huwezi ukawa na wivu wa kuishi mapenzi yake. Kwa nini? Kwa nini ufanye mapenzi yake? Kwa nini? Hana maana kwangu, haonekani ananijali kwa sababu yanayotokea. Kwa hiyo unarudi nyuma, pumzi inakata, misuli inakwama, mwendo unaacha. Kwa nini? Mungu haonekani kuwa wa maana kwangu. Kama kwa maana ningelikuwa hivi, ningelikuwa hivi, ningelikuwa hivi. Loss of identity. Ninyi watu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho tunahitaji kudhihirisha ni ID yetu. Waadventista ni kanisa la unabii la Biblia.
Waliosalia wenye wito maalum wataishi kama na utambulisho wao ulivyo. Mnataka kujua siku hizi kwamba identity yetu haipo. Saa nyingine hata wewe unakutana baadhi ya Adventista unafumba macho. Huwezi kumfahamu siku hizi. Huwezi kumfahamu. Katikati ya wiki huwezi kujua. Hawezi. Utambulisho wa Adventista kuanzia juu mpaka chini umeshapigwa kule. Na saa nyingine kanisa likifundisha hayo yote mapambo ambayo nilikuwa najibu hapa, acha mapambo hayo, ondoa wigi, ondoa hiki na kile. Ukipoteza utambulisho. Linaeleza hivyo. Lakini najua wengine ni kwa sababu ya kutokuelewa. Na Mungu ametuita tuweze kufahamu kwa nini yote haya yanaendelea. Dhambi ni pale tu inaponishawishi kupoteza utambulisho. Mungu ana ajenda, wamngojeao Bwana, wamngojeao Bwana hawatazimika, hawatachoka. Maisha yetu yoyote tunavyoishi popote, Mungu ametuita tuwe na utambulisho. Adui wa kumshinda katika maisha haya ni kutokea ndani. Uelewa wangu kuhusu Mungu na anavyoshughulika na maisha yangu kwa sasa. Changamoto za maisha nisiposahau zitaingilia kati, zitafuta uwezo wa Mungu ni nani kwangu. Habari njema ni hii, wanaomngojea Bwana tutapata nguvu mpya. Hatutazimia, hatutachoka. Mungu akija kwetu anatueleza, rudisha akili yako katika utendaji wake. Ana uwezo kuliko kinachoendelea leo. Na ukirudisha akili hizo kwake, Mungu wetu ameahidi tutaenda juu kwa mbawa za tai. Mchana wa leo, kwa mara nyingine tena, Mungu wetu ametuita tupate uwezo kutoka kwake. Na ni shauku yake atujalie. Ni shauku yako na ni shauku yangu pia. Unaamini hivyo na mimi naamini hivyo. Kumngoja Bwana. Mungu hajabadilika. Ni yule yule. Kudhani Mungu amebadilika ndio ugonjwa wangu, ndio ugonjwa wako. Hajabadilika.